Karibu sana.
Asante.
Salamia watazamaji.
Hamjambo watazamaji.
Yes.
Ya kwa majina yangu naitwa Lylibeth Gathure, Rwanda ama Saisi.
Yes. Yes.
Rwanda is my father, then Saisi is my husband.
Okay.
Nimeolewa na mume mmoja na mimi ni mama wa watoto wawili.
Yes. Okay.
Yes.
Are you from Rwanda?
Hapana. Mi ni mzaliwa wa Kenya.
Wewe ni mzaliwa wa Kenya.
Wa Kenya but Meru.
Okay.
So kwa Wameru iko na meaning tofauti.
Yes. Wow. Wow. Jumesema pale Rwanda, I was like, okay, Paul Kagame ako wapi? Wow, on a lighter note lakini. Wow, karibu sana on The Praise Mix.
Asante.
Today is a great day for us. You wewe ni mgeni tu sana. So tunaweza kunakili chini today. Tume make a friend to make sure that you are coming to the Praise Mix.
Nashukuru.
Wow, wimbo ulianzia wapi? Naona wewe ni msanii umefanya kazi nzuri sana, we appreciate, but safari ilianzia wapi?
Yeah. Safari naweza sema ilianza kitambo. Most waimbaji tunapenda kusema ilianza tukiwa wadogo. Which of ile tulikuwa tukiimba kwa our local churches.
Churches, yeah.
Then tuna grow hivyo polepole. But wimbo wangu ama tuseme wakati nilijigundua ni wakati nilikuwa niligrow kanisani. Then nikafika mahali nikaolewa, mzee wangu akanisaidia kugrow katika huduma. So unaweza sema kama yeye ndio supporter yangu wa kwanza kwa sababu yeye ndiye amenisaidia. Unajua wachezaji wa vyombo wanapatananga tu kwa uimbaji. So unaweza sema yeye ndiye amenisaidia katika
Oh, so mlipatana kwa mziki. Okay, wow.
Sasa yeye ndiye amenisaidia kwa uimbaji. Na wimbo wangu wa kwanza nilitoa 2000.
2000.
Yes. But nilifanya video yake 201.
Wow. 21. So wimbo wa kwanza 2000 and then 21. Yes, you're sitting in a dope chair for this conversation. How do you adapt to the changing of the sound? Because 201, the sound was different. Even you can attest to that. But now sound is totally different. And now I can see through your production, you've been able to give us an A game in terms of you singing, doing the production, compared to 2000. How have you umeweza kuadapt aje and to be able to sit in a way that you can reinvent yourself?
Huduma naweza sema si rahisi, na kulingana na penye tumetoka na penye tuko saizi, mambo ni tofauti. Zamani hatukuwa tunaelewa mambo na muziki zaidi, but kufikia saizi hata kuna video ama nyimbo ukifanya utapata haitacheza kwa media zingine. But tunashukuru Mungu, the more tunafanya hizi songs ndio the more tunajua the way forward.
Wow.
Yeah.
So the more you dive into it, the more unapata knowledge about it. Wow. What happened to your 2000 recording song?
Naweza sema ilikuwa na challenge.
Yes.
Obvious wimbo ya kwanza inakuanga na mambo yake, but inakuanga na neema fulani. So nilifanya hiyo muda yote nilikaa nilikuwa najipanga mambo na video. And then Mungu akafungua njia na tukaifanya.
Wow.
Na nashukuru Mungu.
Wow. You still have that song?
Niko nayo.
Wow. People can listen to it and they're like, okay, the sound has changed completely.
Kabisa.
Wow. So this is your ministry ya kuimba, and then you are into that kanisa pale hivyo. Do you participate in praise and worship? Wow. How do you balance between the two? Because these are kind of a different ministry and this one is a different one.
Yeah, ni kwa neema ya Mungu ndio tunaweza kubalance hayo yote. Na kitu moja nilikuja kugundua na uimbaji, uimbaji wa kanisa sio sawa na uimbaji wa kwenda studio na ufanyiwe recording.
Yes.
But tunashukuru Mungu kwa yote, anatupatia ile neema, kwa sababu ukienda kwa studio lazima uambiwe imba hivi, ufanye hii sauti yako ikiwa hivi, but tukiwa church tunajiwachilianga tu na hiyo inatusaidia. But pia hii mambo na studio inatusaidia kwa sababu inatusaidia mambo na vocals nini, wala kuelekeza katika njia yenye inafaa. Yeah.
Wow. So which one do you enjoy between the studio one and the church?
Live.
You enjoy?
Live ya church.
Juu kuna kujiachilia.
Unajiachilia.
Wow. So kuna yule ambaye amekuona ukiimba kwa wimbo wako ambao umerekodi na kuna yule anakuona pale kanisani. Kuna yule anapenda recording na kuna yule anapenda kukuona ukijiachilia. Kuna yule fan wako utamweka wapi? Juu wameweza kwa hiyo kwa tuseme kwa watu 10, 5 wanapenda recording, 5 wanapenda wewe kujiachilia. So how do you put them as one?
Unajua kila mtu ana taste yake. Kuna watu mtu anaweza kuja church, yani hawajui ile kujiachilia, but anaweza kaa nyumbani akanisikiza, akasikiza hizo songs na akabarikiwa. Na kuna yule anakuja kanisani kuona huyu Lylibeth. Ninakuja kanisani kwa sababu ya Mungu na kupitia uimbaji wa Lylibeth inanibariki. So kila mtu naweza sema kila mtu ana taste yake. Kuna wenye wanapenda ikiwa recorded na kuna wenye wanapenda ukiimba ikiwa live.
Wow, tuzungumzie wimbo ambao umetoka tu kwa sasa. Uliweza kutunga aje? Take us through the whole story about the song.
Hiyo wimbo inaitwa Chombo. Mara mingi nilikuwa ninajiuliza ama ninawaza, yani mimi ni nani mwanadamu hata Mungu anithamini? Yani kuna vitu mingi Mungu amewekeza ndani mwetu na kuna neema mingi ambayo Mungu ameweka ndani mwetu. Sasa nilikuwa namwambia nifanye chombo ili nikutumikie ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Wow.
Yeah.
Wow. Mangapi ambao ulikuwa unapitia ndio ukafika kiwango ambacho ukasema Mungu nifanyie niwe chombo?
Yeah, kwa life kuna challenge mingi, kuna challenges mingi. Na inafikanga mahali sometimes tunafika mahali hata kama Wakristo tuna give up, yani tunataka ku give up katika wokovu. But kuna huyu Mungu wa second chance ambaye anatupa nafasi ya pili, na akitupa hiyo nafasi ya pili ndio unajiachilia mbele za Bwana na kuambia Mungu, nitakutumikia, nimejiachilia mbele zako, mimi ni chombo mikononi mwako, nifinyange na ufanye jinsi unavyopenda na maisha yako. Na for sure nimeona kwa kweli ukijiachilia kwake anakutumia.
Wow. Umesema wewe ni chombo, Mungu afanye chochote anapenda kufanya na Lylibeth.
Yes. Yes.
Leo akikutuma katika sekta ya kuhubiri, will you accept and go?
Uhubiri na ina challenge yake, but through songs pia tunahubiri.
No pulpit.
Ya pulpit hapana, siwezi sema.
Yeah. Why are you saying no? Ama kwa ile side kaa za Moses.
Kila mtu ana neema yake na hatuwezi kufanana sisi wote, but kuna mafunzo fulani yenye unaweza kukaa tu ukaongea na watu fulani ukafunza watu kwa njia fulani, but kuna ile kuhubiri si, ina grace watu wengine wako nayo.
Okay.
Si ati siwezi hubiri, siwezi funza, ninaweza, lakini ina wenyewe.
Wow. Yes. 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 Okay.
Wacha niseme hivyo.
So umesema huwezi ingia huko juu kuna wenyewe.
Tunafunzwa polepole.
Ushaanza kutake lessons?
Yeah, tunafunzwa kama church kwetu kwa nashiriki na ICC Kitale.
ICC Kitale, yes.
Tunafunzwa na tuko classes. Unasemanga pastor anasema huwezi kumuongoja ile siku yenye atatoka then mnaanza kukimbia ni nani atahubiri nani, mnaweza simama kwa hiyo gap, kusiwe na pengo.
Okay, wow. Wow. So mnajipanga mapema.
Tunajipanga mapema.
Wow. Now that umesema unatoka Kitale, juzi tu kumekuwa na tatizo Kitale, haswa katika sekta ya mziki ama art industry.
Yeah.
Wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwepo.
What was your take?
Unajua kuna vitu zingine tukifika kama Wakristo kuna level ingine hatuwezi kuingia ndani ama tukaenda kubishana, but kitu yenye naweza kusema ni ile heshima, tupewe heshima kama
Yes. Okay. Wasanii.
wasanii, kwa sababu hakuna mtu aliitwa kuimba yani just to entertain people. Ni neema na lazima tufikie watu kwa njia tofauti. So ukikuja sitaki kutumia hiyo neno yenye walitumia, but tuheshimike mahali tulipo, kwa sababu neema ambayo Mungu ameweka ndani yetu.
Local artist.
Being called a local artist.
Local artist.
Yes.
Yeah, but sasa hawa ndio wanaamini hivyo, but sisi kama wasanii wa Kitale tunajiamini.
Okay.
Na tunaamini level ambaye Mungu ametuweka iko juu.
Wow.
Na mi nikiangalia wasanii wengi wenye hata wanaimba Nairobi wapi wapi wametoka Kitale.
Yes.
Most wenye nawajua wametoka Kitale, so wasijaribu kusema sisi ni locals.
Thank you. Thank you.
Sisi ndio tumewapatia wasanii
Locals. The Kitale industry, it has been able to birth people.
Kabisa.
Wow. It's good that you are coming up with that conversation, and the people are like, okay, what is happening in Kitale, bana? But it is the truth. But it's amazing. Mlisort aje? How did you sort out now? Mli raise the issue, ika watu wakasikia, and how did you come to the conclusion of all this?
Kufikia sasa hatujakutana na hatujaiongelea, but I think kuna vikundi ya waimbaji, viongozi waimbaji wa Kitale wata plan on that and then tukutanike tujue what's the way forward.
What is the way forward? Wow. As the industry in Kitale, how is it? Because maybe someone is watching in Bungoma and is like, okay, naweza enda Kitale juu wamejipanga. Because this one I can copy paste the way people go to Nairobi because the industry imejipanga. The moment you exist in Nairobi and you do what you are doing here, and you can get someone in Western doing almost 10 things at the same time. But he goes to Nairobi and focus on one. And anatoka because the industry imejipanga. How is the industry in Kitale?
Naweza sema industry Kitale si mbaya. Yeah, I think ni ile kitu yenye tumekosa kama wasanii pale ni most hatupewi platform ya kutoka kuonekana nini, then maybe wenye wanachipuka wengi, yani naweza sema tunaimba content na content most, hata nyinyi medias hamupendi, mnapenda ile wimbo yenye inakuja na mdundo na nini na nini, but mimi nikikuja hapa niseme umenifanya chombo, utasema ai, sasa hii wimbo inaenda slow, inakaa kuboesha sijui nini. So wanataka ile ina pu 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 hizo, yani songs za aina hiyo, but ukisikiza nyimbo ambazo sisi tunaimba na ucompare na wasanii wengine, tuko na message. Na hiyo imetusaidia kugrow kama wasanii wa Kitale.
Wow. Wow. So mnasema sisi tunapenda mdundo.
Msupport wa watu yenu, wachana na vitu ya kwenda na hiyo
But West Media has been able to support artists.
sio wote.
It has been able to touch so many artists.
Utapata maybe sasa unaona kama watu kama nyinyi ndio mnaweza kutufikia, then kuna zile wale wakubwa wakubwa.
But again, as much as we may launch the conversation, nyinyi mtataka kwenda penye ilitengenezwa. Hamtataka ku grow with people. Majority, maybe not necessarily you, but watu wengi watataka kwenda penye ilitengenezwa. Watataka ku grow where people wangependa kufika pale.
But kitu moja nimekuja kulearn na watu wa Kitale kugrow naye tulikubali. Tuna grow.
Yes.
Tuna grow. But sasa naweza sema nafasi ya kufika huku nje ili tutambulike ndio inakuwa ngumu, but wakipewa chance watu wa Kitale, I'm sure tunaweza enda mbali.
Okay. Yeah. Yes. Wow. Wow. That's amazing that you've been able to angazia industry in Kitale within this short time that tumeweza ku have this conversation hapa na pale. Watu wanakupata wapi kwenye mtandao wa kijamii, YouTube channel na maybe wenye wangependa kufikia personally?
YouTube unanipata pale Lylibeth Gathure, na nafanyanga tu short short video pale TikTok, hapo pia iko.
Okay. Yes. Are you dancing in TikTok? Ama you what is
TikTok pia najiita Lylibeth Saisi.
Saisi?
Yes.
What is your content in TikTok?
Ni kufanya tu short songs, si vitu zingine, na si songs zangu peke yake, mpaka za wasanii wengine.
Okay. Oh. Wow. So mtu akitaka kubalance vocal anaweza ingia pale hivyo. You do more of a cappella on TikTok.
Nile na sing along with songs za wengine.
Yes, okay. Wow. So TikTok wanakupata?
Lylibeth Saisi.
YouTube?
Lylibeth Gathure.
Wow. Kwenye Facebook?
Lylibeth Gathure.
Gathure.
Yes.
Wow. So personally, uko located wapi Kitale town? Somebody akipita kwa shughuli zake anaweza pita akasema hi.
Niko Kitale, Kitale town, but mwenyewe naishi Gatua.
Gatua.
Yes.
Wow, pale kwa mlima.
Ukiteremka kidogo kama mwenye unaenda Bikeke.
Yes, unapita pale mlima before maili 7, I think so.
Yes.
Yeah, before maili 7 pale hivyo. So it's amazing bana, just to connect people, to connect to that level. It's amazing to see that umeweza kufika and imekuwa baraka sana. Maybe salamu mbili tatu kwa wale ambao wanakutazama kule nyumbani. Okay, yeah.
Ya salamu ningependa, unajua sisi kama watu ya Western, Waluhya, salamu lazima tupeane. So salamu zangu ningependa kumsalimu kwanza mume wangu na kumwambia ni asante kwa kunisaidia kugrow katika huduma yangu.
Wow.
Naweza sema yeye amekuwa my number one supporter. And then watoto wangu pia na wazazi wangu, ICC family na Pastor Ann, Pastor Melap, hao watu wamenisaidia katika kukua kiroho. So naweza kusema Mungu awabariki sana na ninawapenda kwa upendo wa Kristo. Yes.
Maybe a message to artist ambaye ako pale hivyo, not local artist but uprising artist.
Ya, naweza sema safari ya uimbaji sio rahisi. Naye usi give up. Unaingia na ukishaingia mengine ni Mungu atayashughulikia. Kuwa na imani, jiamini na uamini ya kwamba ninafanya hii kwa utukufu wa Mungu. Unajua kitu moja inafanya huwa tunashindwa katika uimbaji. Mimi nataka kuimba kwa sababu nataka kucompete na wewe. Na grace yenye uko naye si ndio neema yenye mimi niko naye. Kila mtu alipewa grace yake tofauti. So nikijaribu nikae katika ile grace yenye Mungu ameniweka, itanisaidia kugrow. But nikifanya kwa sababu nina compete na wewe, sitaenda mbali. So nikae tu kwa kiwango ambaye Mungu ameniweka na atanitumia katika njia hiyo.
Wow. Thank you so much for coming. I appreciate that you're doing a great work na kumake sure that unaeneza Injili. So asante sana kwa kuja and ukifika nyumbani tumefikisha salamu zetu kule Gatua, inaitwa Top Station, kule kwa naitwa nini, kunaitwa nini hapa hivi, agriculture and then roundabout mazee, all that area we cover.
Yes.
Unajua tunasema asante sana, fikisha salamu zetu, itakuwa baraka. Thank you so much mtazamaji.